Na nimefurahi sana kuona huu mjengo, hasa kwa mambo matatu ya muhimu. Ya kwanza ni kwamba tuko na hall hii ambayo mnaita Kamukunji ya public participation. Katiba ya Kenya ya sasa inatulazimu kama viongozi, kama serikali zote ya county na ya national, kwamba hakuna mambo yatatendeka Kenya bila ya wananchi wenyewe kuhusishwa, kujumuishwa na maoni yao kuchukuliwa. So mumefanya jambo mzuri sana kwamba kabla hamjajenga debating hall ya waheshimiwa, mumejenga hall ya wananchi, kwa sababu wananchi ndio wadosi, si ndio? Ndio kusema. So this is a very, very welcome development, and I want to congratulate the County Assembly of Bungoma for identifying that public participation, the provision of public participation in our constitution is not a sterile provision. It is not a provision for show or color. It is a provision that is supposed to make it possible for the public, for the citizens to participate in their affairs, in the management of their affairs, in policy decisions, in budgeting, and in many other aspects. So congratulations, Bungoma County. If there is anything other counties can learn from, is what you have done in this assembly. First, by prioritizing the people issues.